Lakini vile vile tumeamua kupiga story na mmoja ya watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz, nikiwa namaanisha ambao wapo kwenye uongozi wa WCB, ambaye aliomba tusilitaje jina lake ama tulihifadhi jina lake. Tumeweza kupiga naye story hapa na kutuelezea kwa jinsi gani management imelipokea hilo swala na linalifanyia kazi.
Yani walikuja muda huo huo wakauliza ni nini kimetokea, yani what happened na nini, they were super disappointed. Yani walichukizwa sana na kile kitendo, wakawa wanauliza what happened, yani imekuwaje, amefanya hivyo na nini. And then kwa sababu wao unajua walikuwa wametangulia, Diamond wanakuja nyuma na bodyguard wake, so walikuwa disappointed sana na kile kitendo ambacho wamekifanya, lakini pia wakatuomba kwamba tuwape zile footage kwa sababu uzuri tulikuwa waandishi wengi. Huyu kameramani wetu alikuwa kwa mbele, lakini kulikuwa kuna waandishi wengi wa media tofauti tofauti pale ambao walikuwa wanarekodi tukio toka mwanzo. Kwa hiyo footage zipo za kuanzia mwanzo, kila kitu kinaonekana namna ambavyo tukio lilitokea. So ndio hivyo tukawa tumeishia kwa hapo. Nafikiri walikuwa wanaendelea kuzungumza kuhusiana na hilo swala baada ya kutoa jibu, ila walichukia na walikuwa disappointed sana kile kitendo, kwa sababu inaonekana kama washamwambia kwamba hili swala la kupiga watu inabidi lisiendelee. Nisema kweli sijafurahishwa kwa sababu unajua kuwa bodyguard haimaanishi kwamba wewe ni bondia wa kupiga watu. Okay, unatakiwa udefend watu ambao wanataka kumharm. Sasa mfano kama yule cameraman alikuwa anamharm na nini?
Msanii wako.
Alikuwa sasa hamsogelei karibu hivyo, yani ile tu alikuwa tu anachukua video na alikuwa amechukua toka ametoka stage mpaka anakuja kumpiga kule, yani like it was so not cool, yani like it's not good kwa sababu yani ni waandishi wa habari, anajua hawajabeba silaha, hawajampiga ngumi, yani like hakukuwa na haja yoyote ya yeye kumpiga yule dogo, alafu yani amemuumiza vibaya sana yule mwenzetu, mpaka sasa hivi bado yuko hospitali. Kwa hiyo yani oh, no, haikuwa right move.
Yeah.
Nafikiri hata kama unamlinda msanii inabidi uwe na utu kidogo. Kupiga watu haimaanishi kwamba wewe ndio bodyguard.